Sikukuu, wajue muhimu wake, wanapozungumza wajue ili Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu mpaka Pasaka ni nini, na wajue pia kwamba sikukuu sio kula tu na kuvaa.
Mm. Ni nini? Ni kweli kabisa. Mm.
Mara nyingi wanasahau sana watu wengi kwamba sikukuu nitavaa nini, nitakula nini na hoja kadha wa kadha.
Nitakula nini?
Na wakati mwingine kuna makundi yanaibuka kwenye sikukuu, wanapanga nitamjeruhi Husta nini, nitafanya nini, yule ananiuzi yule, yani nitapanga, yani mipango miovu.
Ni kweli.
Na bahati nzuri mwaka huu tuna sikukuu za mitego, kwa sababu tuko kwenye Ramadhani na tuko kwenye Kwaresma.
Mm. Ndio. Mm.
Kwaresma tunamaliza hiyo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni siku ya sikukuu, tunasherekea amefufuka.
Mm. Mm.
Sasa inakuja Ramadhani, sio?
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia sikukuu zote hizi zinamlenga mtu, zinamlenga mtu.
Mtu. Sawa.
Sasa begi langu leo, unaona nimeshika Biblia hii
Mm.
na nimehimiza leo, nilikuwa kwenye mkutano wa Kiislamu kule, nikawaambia ni vizuri tubadilike hata namna ya kupeleka mafundisho kwa waumini wa dini hizi.
Mm. Mm.
Dini zisitumike kama sasa maeneo ya kuchukiana.
Mm.
Yaani sasa mtu wa namna hiyo hajui dini.
Mm.
Unapozungumza Alhamisi Kuu, unapozungumza kifo cha Yesu,
Hapo tunaanza Alhamisi Kuu sasa. Sawa.
unapozungumza kifo cha Yesu, kwa nini unasikia watu walihuzunika, hata wakaimba nyimbo za kuhuzunika?
Mm. Mm.
Alikufa, aliteswa vibaya, lakini yeye mwenyewe anaona haya, anayasema haya kabla hata hajafa.
Mm.
Anayasema kwamba anakwenda kufa na sababu za kufa anazitaja, kwamba hayo ndiyo aliyoamuliwa aje nayo. Amekuja duniani kwa sababu ya hayo, na kukawa marumbano mengi, hawezi kufa. Na kuna watu walimpenda sana sana. Kwa hiyo walimpenda hawataki kusikia unakufaje mwalimu, unakufaje na nabii wewe, wewe mtume mzuri, unatulisha bure, tunakula hivi, unatulisha alafu ufe? Hapana, haiwezekani. Yanasema hapana, imepasa mimi nife ili ninyi mpate kuishi vizuri. Sasa ujumbe ni nini?
Mm.
Pasaka, unapozungumza Pasaka eneo lote, umefunga, umekuwa na siku za 40 za kujitafakari mwanadamu.
Mm.
Yani kufunga, huwezi kufunga kama yeye alivyofunga.
Mm.
Ni ukweli kabisa. Yeye siku alizofunga tofauti na sisi tunafunga. Kwa sababu tunafunga sisi tule jioni, kwamba jioni inanisubiri nile.
Mm.
Lakini yeye hakuwa na jioni, hakuwa na mchana, hakuwa kumeza mate siku 40. Ni nani mwanadamu aliwahi kukaa akafunga siku 40 bila kula na kunywa kaishi? Hayupo.
Mm.
Kwa hiyo unapoingia kwenye tukio hili la Pasaka la Alhamisi Kuu, Alhamisi Kuu ni yale maneno pia anayozungumza mazito, kwamba yeye anakwenda Yerusalemu na watamtendea haya, watamtemea mate, watamzihaki, watamfanyia mambo mabaya, lakini bado yeye anakwenda huko huko wanakwenda kumuua.
Mm.
Ni kweli hata wewe tukikwambia maana usiende njia ile, lakini maana kule tumeona maadui zako wanataka kukujeruhi, kukufanyia hivi, ukasema lazima niende, basi tutakuhurumia kweli kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza Ijumaa Kuu pia
Hapo Alhamisi Kuu tushamaliza. Muumini anatakiwa kufanya nini ile siku ya Alhamisi?
siku Alhamisi Kuu
Mm.
ni kutengeneza final ya maisha.
Yani kujiweka siku ya masahihisho ya funga yake.
Okay.
Jibu rahisi kabisa, badala ya kwenda ni kujitazama kwamba kweli katika kufunga kwako umekwenda salama, umetafakari neno la Mungu,
Kwa hiyo unajitathmini pale.
unafanya tathmini ya imani yako.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na hata wakati anakwenda, hata anapokwenda kufa msalabani, kwa hiyo wale waliotathmini imani zao zilikuwa barabara, walikuwa rahisi, walikuwa na nguvu na ujasiri hata wa kumtazama.
Okay.
Kwa hiyo unapofika siku ya Ijumaa Kuu, kwa nini tangaza hata kula nyama
Ijumaa. Mm. Mm. Mm.
msile? Kwa sababu wewe leo Husna ukiwa hapo umepata janga la kifo kibaya, mtu yoyote kifo, tunasikia mtu amepigwa ameuawa,
Mm. Mm.
ile huzuni inakuja. Kwa nini huyu mtu Mwijaku alikuwa mtu mkarimu, mchangamfu? Ile huzuni itakufanya wewe, watu wa rafiki zako wakupendao na wale uliowapenda uliowahudumia wakae kwa huzuni.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo Ijumaa Kuu sio tu kukaa kwa huzuni, lakini ni siku ambayo Mkristo na mtu yeyote katika taifa hili la maonyo kwa mwingine. Maonyo haya maana yake lazima watu wajue kwamba wanapoishi ipo kifo. Kuna jambo kule mbele ambalo linafanyika kwa ajili ya mwanadamu, jambo zito. Jambo zito. Na kifo cha Yesu kinawafanya watu, kwa nini kumekuwa na marumbano mengi? Kwa sababu watu wengi bado akili za mwanadamu zinakataa kwamba hakuna kifo alafu kufuka.
Mm.
Lakini kwake yeye awezaye sasa, kwake Yesu Kristo kufa na kufufuka ilikuwa ni rahisi na ni njia ambayo imepangwa kwetu wanadamu, ili na labda kwa neno moja tu nikusomee kwa Biblia dakika sekunde moja watu waelewe.
Mm.
Na kwa sababu mara nyingi hata wenye elimu hawaelewi. Wakati mwingine hata siku ya Ijumaa anaulizwa Pilato, yeye aliyekuwa na mhukumu, anawaambia kwani kweli ni nini? Ile neno limeandikwa hivi moja tu, kweli ni nini? Yaani Yesu alikuwa anaongea naye mpaka kesho. Watu wengi wameshika dini, wamekaa lakini kwenye dini hawawezi kuelewa hata kwenye dini anatakiwa afanye nini. Ndio maana kuna mtego nasema, tunafunga, lakini unakuta watu kwenye majumba humo wanahasimiana, wanakaa vibaya. Huyu yuko kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini ni mtu mbaya, bado anaishi vibaya. Na watu mwingine yani hata ile funga haimsaidii. Haimsaidii. Unaona watu leo ni wezi, lakini ni Muislamu, ni Mkristo huyu. Hata ambao hawazingatii maadili ya dini, maadili ya dini yako kwenye sikukuu, kula na kunywa. Hapana, ndio nimewaambia leo ni vizuri kubadilika.
Mm.
Isiwe sikukuu tunazitumia kuvaa na kula, tutakula nini, nitavaa nini, nitafanya nini. Lazima tuje na maisha yanayobadilika ya kumpendeza Mungu, kwamba mi katika maisha yangu angalau nililisha watu watatu.
Mm.
Nililisha watu pale Kinondoni, bibi wawili niliwalisha, niliwanunulia nguo, hata mimi nikaacha kununua za kwangu nikaenda kuwavika wengine. Hiyo ni kitu kizuri. Mimi nimeacha wizi, nimeiba hela za umma nyingi, angalau Pasaka hii sasa naacha. Mkristo aseme hivyo, aliye waziri aseme hivyo, Muislamu aliye waziri na vyeo vyake vyote aseme kuanzia sasa mimi sasa naacha.
Mm.
Naacha. Maana yake hizi sikukuu aliyekuwa anazungumza kuruhusiwa kuongea ilikuwa ni mtawala Pilato, sio mdogo, lakini pamoja na kushika dini Hakujua maadili. Maadili ya dini yake hakujua. Ndio maana Yesu akasema ukipata ukiwa na kweli, wewe ukiwa na kweli utaongoza vizuri, utafanya yaliyo maadili mbele za Mola wako. Kwa hiyo mara nyingi sasa, yani hiki ndio tumezungumza kwamba tuache mazoea, tusitumie sikukuu kwa kula na kunywa au kwa kufutulishana vyakula. Mnafutulishana, ukimwangalia Husna hana hela, siwezi kumuita kwenye futari. Mwijaku huyu, siwezi kumuita. Unamuita tajiri tu. Mimi nina hela, mimi na mapesa, basi unaita matajiri wenzako. Hiyo yote hujafutulisha, ni zilo. Sikukuu maana ya futulisha, wafutulishe watu ambao hawawezi kupata hata senti siku.
Ni kweli.
Umesikia? Kwa hiyo nalisema hilo kwa sababu ni mambo ambayo tunayoona yameshapotoka ndani ya nchi, na sasa watu hawaja mara nyingi linakaa. Dakika moja sasa msikilize wa Tanzania. Anasema kumaliza ugomvi, alijua kuna maneno mengi na maswali mengi. Sasa Yesu alikuwa anasemaje? Akasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Na ndio maana katika maneno hayo Zaburi unaikuta kwenye Koran, unaona Torati unaikuta kwenye Koran.
Okay.
Sasa badala ya hiyo, kama tukielewa Tanzania, hiyo ndio maadili ya Mwenyezi Mungu kwetu anayotutaka tuishi. Hata maswali yale, kuna watu najua wanatengeneza tu maswali, ni Muislamu lakini anatengeneza vitu ambavyo haviwasaidii wengine. Turudi tumwangalie Mungu, Mwenyezi Mungu anataka nini. Taifa linaweza kuwa bora kabisa kama kila mtu akizingatia Torati na manabii. Ukizingatia Korani, ukazingatia Biblia, utakuwa kiongozi mwadilifu. Tusiwe na sikukuu za kula za kilafi, ulafi ulafi tu.
Sawa.
Na Husna, ujue kwamba hizi sikukuu zinatusaidia pia kujihoji, kama ilivyo leo hata kutuita viongozi wa dini kuja hapa. Mfanye hivyo kila siku, tukumbushane, wala msione aibu. Wala msione aibu.
Sawa.
Lazima tuseme lile, tuwe na maisha ya kubadilika.
Sawa. Jumamosi kuna nini?
Jumamosi ni siku ya kupumzika.
Inakuwa siku gani?
Yesu siku ile amekufa Ijumaa, maana yake amezikwa. Sasa Jumamosi alikaa kaburini.
Okay.
Ndio maana Biblia inasema siku tatu, usiku mtatu. Sasa sisi leo watu wengi wanafikiri siku ni siku mekucha asubuhi. Kumbe siku inaanza saa 7 pale usiku. Umesikia? Na ndio maana siku ile ukitoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ambayo ni Jumapili leo tu inaitwa Jumapili, lakini ni hesabu, ningekuwa na muda ningeweza kufafanua kwa nini Jumapili.
Okay.
Kwa hiyo siku ile nasema siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili anafufuka. Na ndio maana Wakristo wanatoka wanakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu walifikiri amekufa hataonekana, lakini kumbe amefufuka.
Jumapili sasa.
Jumapili.
Okay, sawa. Na tuna Jumatatu pia au pale inakuwa haiendi tena? Siku Jumatatu ya Pasaka.
Jumatatu ya Pasaka. Jumatatu ya Pasaka, kwa nini iliitwa Jumatatu ya Pasaka? Iliitwa Jumatatu kwa sababu wametoka kwenye ile furaha. Walitoka watu na vitu na zawadi. Walitoka na zawadi kwenda kumpelekea Husna, kwenda kumpelekea huyu na kuwasaidia watu wengine wako mahospitali, kuangalia kwamba jamani, iweni na furaha maana amefufuka kweli.
Kabisa.
Okay. Kwa hiyo Jumatatu wanatakiwa wafanye nini?
Wanatakiwa sasa, wanatakiwa kwenda kuwaona wasiojiweza. Kuna watu wengi hawana uwezo, hawajasherehekea vizuri sikukuu, wamekaa kwenye wodi za hospitali.
Okay.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi Wahi nenda kamsaidie. Kile ulichokuwa nacho, kama kilibaki, na siku hizi mnaita fedha masazo, lakini nimewakataza mnaita marokoto, si maokoto.
Maokoto.
Nimewaambia msio mnasema mali, mnasema maokoto. Kizazi mnapotosha namna. Mna maokoto.
Huyu hapa.
Mwijaku umesikia?
Kabisa.
Usisema Maokoto.
Kuacha.
Mungu anakujalia kitu kizuri, anakujalia heri, usiziite maokoto. Maokoto yanatoka kwenye jarara.
Ni kweli.
Lugha yake ilianzia jararani.
Kabisa.
Mnasikia nini?
Kabisa.
Mwambie na viongozi wote maokoto, maokoto. Mtu anakwenda kugawa hela eti ana tajiri ameshika anasema maokoto. Nimesikia mtu mmoja tena waziri, nikamwambia acha mchezo, umetuibia hela zetu zote, alafu unaanza kuzitaja maokoto, unawarushia wananchi.
Makosa makubwa.
Ala.
Makosa makubwa
Askofu Wiliam Mwamalanga, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maaskofu na mashekhe ambayo inasimamia maadili ya Kitanzania. Tunakushukuru sana.
Ndiyo, ndiyo.
Asante kwa kuwa nasi kwenye LeoTena. Umetupitisha Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu yake. Kumbe Jumatatu Jose Mara siku muhimu sana kutoka na kwenda
Yeah, Jumatatu. Kuwasaidia watu na kuwatembelea na kuwapa zawadi ya.
kuwatembelea, Kwa nini watu hawafanyi askofu?
Hao ni kiburi.
Ni
kabisa.
Kiburi kimejaa, unajua kiburi kimejaa, si ndio nimkwambia?
kiburi.
Sio kusema kwamba watu hawana uwezo.
Watu si kwamba hawana uwezo.
Kutembelea, kuwaona, kuwatembelea.
Wewe umeona lini mwenye navyo, mwenye tajiri anatoka nasema leo naenda Manzese kuwalisha wasio na chakula pale. Leo watu wametoka, wamemwacha Mungu kabisa, alafu wanafikiri wako salama. Anatamlisha mwenza matajiri, njoni matajiri wakubwa, ndio tule tule tufuturu. Alafu haya mambo sio futuru. Futuru maana yake ni kutafuta thawabu, kutafuta thawabu mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha nguvu, unalia na machozi, unalia na machozi, Mungu nisaidie. Leo hakuna watu wanafanya hivi. Unaitana ukasema njoni barazani kwangu mimi kwa sababu Mwijaku mimi na mali nyingi.
Ana gorofa.
Mimi na gorofa, unaonyesha watu magorofa, una mimi cheo, hatungekuwa rais wa nchi 10 kama hufanyi hayo bure kabisa.
Unaona gea? Unaona gea?
Askofu, naomba uwatakie kila laheri Wakristo wote katika maandalizi ya sikukuu ya Pasaka.
Gea? Memgusa na gea.
Kwanza niwatakie Pasaka ya maana kabisa mwaka huu.
Mtu wa maana kabisa mchungaji.
Na niwatakie Pasaka ya maana, hata polisi wakose kazi
Mtu wa maana kabisa wewe.
Amin.
mitaani,
Amen. Amen.
Kupoe.
barabarani, lakini pia nizibariki timu zetu mbili.
Ndio. Kabisa, tupe neno, fungua Biblia. Fungua Biblia hapo mchungaji.
Na
Fungua Biblia.
nikwambie kwa sababu Biblia inakwambia waziwazi, unasikia kuwaombea ni kazi yangu mimi, unaona.
Ndio. Ndio. Tuombee hapa sasa.
Kwa hiyo anasema kila jambo kabla ya lile jambo kutokea, fanyeni dua.
Kabisa.
Amen.
Na waombea kwa ajili ya Yanga na Simba, na ninaomba
Tupe maombi hapo. Ndio.
Mchungaji mzalendo.
Ndio. Ngoja omba.
mkafanikiwe sana Yanga na Simba.
Amen.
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 Mkafanikiwe sana Yanga na Simba.
Amen.
Amen.
Mjue kipindi hiki kimekuwa kipindi cha ajabu. Kwanza timu zetu kwenda kuingia robo finali.
Robo finali.
Amen.
Kwa hiyo kwa nini tusiende finali?
Tunaye.
Lazima tuende.
Amina.
Nasema lazima tuende.
Amen.
Mungu Mwenyezi uwabariki Yanga.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Mungu Mwenyezi kuwabariki Simba.
Amen.
Ukawape wachezaji wale afya
Ndio.
Amen.
na nguvu kutoka kwako.
Amen.
Ukawajalie wepesi wa akili wanapoingia uwanjani. Wepesi wa akili ukawape ushindi zaidi ya kushinda.
Amen.
Katika jina la Yesu naomba.
Amen.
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 LeoTena. Husna.